Muujiza utatokea ghafla mbu.
The miracle happened very soon.
Yes, Lord. Hallelujah. Oh.
Are you a boy or a girl? You are a girl.
Wewe ni mwanaume mwanamke?
Really? Huh. There is a demons in you.
Kuna mapepo ndani yako.
And a very strong demon.
Mapepo yenye nguvu sana.
Unavuta bangi? Uliwahi kuvuta?
You take bank,
Sigara?
cigarettes, alcohol.
Pombe? Uliwahi kupiga watu? Eh? Kimetokea juzi.
It happened the previous day.
Umefanyaje? Umempiga mtu wa kike wa kiume?
I blocked somebody.
Wa kike. Akawaje? Alizimia? Yeah.
And the person fainted.
Nami hapa niko kwenye mfungo unizime. Yes, unacheka lakini it's sad. Amen. Unacheka lakini inauma. Unataka kuwa msichana kawaida.
Hallelujah.
Mtu wa Mungu nabii, mtoto huyu alikuja na mama yake hapa wiki iliyopita na alikuwa amemleta kwa ajili ya maombezi, wametokea Mwanza, na anasema ya kwamba baada ya kwenda chuo huyu mtoto alibadilishwa, akakataa tabia za kike, akachukua tabia za kiume. Amekuwa akifanya vitu vya kiume nyumbani na kupiga watu.
Mama yake yuko wapi? Kama alibadilishwa shule, chuo mwaka gani na nchi gani?
Ndio, akiwa chuo.
Kwa sababu sio hapa. Alikuwa anasoma wapi mtoto wako? Kampala University. Kuna baadhi ya nchi kunafanyika matukio kama haya. Una picha yake ya zamani? Naomba picha yake ya zamani. Akiwa vizuri. I want to return her to your reality.
Nataka nikurudishe katika uhalisia wako.
Nataka nimrudishe kwenye uhalisia wake wa usichana. Are you ready to be in your reality?
Uko tayari kurudishwa katika uhalisia wako?
Sasa tupate picha akiwa yuko hajabadilishwa. Na nimeambiwa amebadilishwa. Maana yake hakuzaliwa hivyo. Sasa tuone je alikuwaje kabla hajabadilishwa. Tuone kama kweli alikuwa ni yuko hivyo hivyo au haikuwa hivyo. Jesus Christ. Watoto wengi wanaosoma Uganda wanapata changamoto nyingi sana.
Most children who study in Uganda, they have challenges.
Sielewi ile nchi ina shida gani.
I don't know the problem in the country.
Wanabadilishwa, wanafanya vitu vya ajabu. Oh, this is a lady.
Huyu ni mwanamke,
Yeah, beautiful.
ni binti wa kike.
Yeah. Very beautiful. You can see. Yeah. Si unaona ni wa kike kabisa. Omba ile kamera ya habari. Eh? Eh. Ndio yule. Kabla hajabadilishwa. Mtoto amefanyaje? Amebadilishwa.
The child has been transformed from female gender to male gender. And the character, behavior resembles male things.
Umeona mapepo anavyofanya kazi? Eh? Mama ameshangaa mpaka ameachama, usinile. You can imagine. Ndio yule. Eh? Eh? Sijaelewa kule kwenye nchi ya Uganda kunakuwa na shida gani?
I don't know what the problem is in Uganda.
Watoto wengi wanasoma Uganda, kama hauna maombi ya kutosha wanaharibika.
If you don't have enough prayers, the children's education is destroyed.
Wanaharibika.
They get destroyed.
Wanafanyaje? Wanaharibika. Watch your screen. Unamuona? Si ni binti kabisa.
You see, she's a very beautiful young lady.
Eh? Very beautiful. Shetani yupo. Don't cry. It is done.
Imekwisha, usilie.
Eti wewe tumuulize mwenyewe. Unafurahia kuwa hivi ulivyo sasa hivi au kuwa ulivyokuwa?
Are you happy the way you are or not?
Kuwa ulivyokuwa. Ujipendi mwenyewe ulivyo sasa hivi. Eh? Baada ya kubadilika picha zingine ziko wapi? Baada ya
You see the photos after transformation by the kingdom of darkness.
hapa tayari amebadilika. Angalia, kumbuka ile picha. Chukua ile picha na hii. Chukua ile picha na hii. Eh?
You can see that physical appearance, transformation.
You can imagine. Ile picha niliyokuonyesha na hii. Ile picha ya kwanza ndo huyu. Ile picha ya kwanza ndo huyu. Na watu hawaamini ndo huyu. Ile picha ya kwanza ndo huyu. Wazazi, ndio maana nawaambia tuombee watoto.
Parents need to pray for our children.
Eh? You can imagine umepeleka mtoto wako kwa gharama kubwa nje ya nchi kusoma, anarudi yuko hivi. Eh? Anarudi kawa hivi. Ile ya kwanza si uliona ndo huyu. Ile ya kwanza si uliona, mpelekee mama yangu hapo. Ile ya kwanza ndo huyu tena. Uko tayari kuombea watoto wako? Uko tayari kuombea watoto wako? Atabadilika.
Your child will be transformed.
Yesu ndo muumbaji. So, umeona ile ya kwanza?
Jesus Christ is a creator.
Eh? Ile ya kwanza umeiona? Si iko hapa. Huyu.
Neema ya Mungu ni kubwa mno,
Huyu. Alafu ndo huyu. Huyu hapa.
inauisha
Ndo huyu.
moyo wangu,
Do you believe kwamba huyu unamuona ndo alikuwa huyu?
ninakusifu
Kuna kila mtu ana challenge yake.
na kushukuru
Each person has their own challenges.
This.
na kuinulia
Eti huyu mtoto abadilike awe huyu. Eh? Ndo umepeleka watoto.
mema.
Umempeleka yuko hivi, anarudi yuko hivi. Au hivi. Wewe ulipeleka wa hivi. Unaenda kupokea airport, unapokea wa hivi. Eh? Utaelewa? Si utasikia kama tumbo la uzazi linang'oka. Au umepeleka mtoto wa hivi, alafu unaenda airport kupokea, unapokea wa hivi.
Kama sio Roho Mtakatifu
It is not our spirit.
usiape. Binti yangu naye jiandaa kuzaa. Unasindikiza mtoto akasome nje hivi. Siku unaenda kupokea, unaenda airport unakutana na huyu. Si utalia machozi, watu airport watakushangaa. Kama we ni mama una uchungu kabisa. Unaweza ukaelewa huyu mama anachopitia. Okay. Acha awe delivered. Mama yake kwanza. Msaidie kitambaa chake.
Ya Mungu.
Unataka mtoto wako awe normal? Eh? Sio yeye. Anatamani kuvaa za kisichana, anatamani kuwa msichana, ila sio yeye. Kwa vinaondoka vyenyewe walifanya operation.
Viliondoka vyenyewe.
Vyenyewe. Hakufanya operation.
Hakuwahi kufanya operation, siwahi kumpeleka popote, mpaka kutembea, kila kitu kimebadilika. Kama unavyomuona, hataki nguo ya kike.
Kama alivyo, kuna adui alivyoondoa, Mungu atavirejesha.
Amen.
Yaani vimeondoka vyenyewe.
Vyote, man of God.
Kwa alikuwa tu vizuri.
Ndio mtumishi, ndio kabisa, ya kila kitu, sauti ya kike, ana behave kama msichana.
Ana umbo la kike, ana maziwa ya kike.
Alianza kubadilika kama wanaume, ukaaji, uzungumzaji. Nikaanza
Mpaka akiwa na umri gani au akiwa huko Kampala.
yani, alipoondoka kwenda chuo, aliporudi akaja amebadilika. Nguo ndio mtumishi, ndio.
Aliondoka vizuri, akarudi amebadilika.
Mimi nikawa najiuliza kwanza, nilianza na kupiga, nikawa sijui nimempiga sana. Nikajua labda ni mambo ya kuiga. Kwa hivyo nikabadilisha, nikasema labda na bad friends, nikampeleka Nairobi. Nairobi ndo ikawa hawezi.
Okay. Wow. Mungu anarejesha, eh? Amen. Wangapi wanaamini kila kitu kitarudi kama msichana? Do you believe?
Hallelujah.
Unaamini? Kwa nini unaamini? Eh? Nini kinakufanya uwe na imani kubwa hivi? Eh? Kwa nini? Eh? Okay. Father, in the name of Jesus Christ of Nazareth. Come out! Kuanzia sasa namfungua mama yake. The mighty name of Jesus Christ. Thank you, Jesus. Set you free. Father, in the name of Jesus Christ of Nazareth, spirit yoyote iliyomgeuza huyu binti kuwa mwanaume, you evil spirit, I command you right now, fire out in the name of Jesus Christ. Fire out! Kuanzia sasa narejesha sura ya kike, narejesha viungo vya kike in the mighty name of Jesus Christ.
Amen. Amen.
Kila mapepo yaliyoingia kubadilisha maisha yake na yangoa, yaliyobadilisha ufahamu, yaliyobadilisha akili, yaliyobadilisha akili, yaliyobadilisha viungo vyake, in the mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. I command you right now, right now, in the mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Kuanzia sasa narudisha viungo vyake. Narudisha viungo vyake. Kuanzia kwenye nyayo mpaka kwenye utosi wa kichwa.
Tumbo la uzazi la kike, maziwa ya kike, maungo ya kike, umbo la kike. Set you free in Jesus' name. Amen. Kuanzia sasa ataanza kubadilika. You are free. Sasa mtafutie Eleni aanze kuvaa kike na atafurahia kuvaa kuwa mwanamke. Na kesho tu ukija kwenye ibada ya kesho utashangaa atakuwa tayari ameanza kubadilika na atakuja akiwa msichana. 24 hours from now operation itafanyika usiku wa leo. In Jesus' name. Amen. Put your hands together for Jesus. Hallelujah.